Weka na mikono yako juu kabisa. Popote. Mwambie tena, hakuna, hakuna Mungu, hakuna popote. Mwambie tena, hakuna Mungu kama wewe. Mungu hakuna Yahweh, hakuna mwenye ishara, hakuna kama wewe, kama wewe, hakuna mwenye ishara kubwa, hakuna Bwana kama wewe, kama wewe, hakuna mwenye ishara kubwa, hakuna kama wewe, kama wewe, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa, hakuna Bwana, hakuna Mfalme kama wewe, kama wewe. Oh, si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho, ni kwa Roho. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho. Hizo nguvu za giza kwa jina la Bwana, hizo nguvu za giza kwa jina, kwa jina, kwa jina, hizo nguvu za giza kwa jina, kwa jina, kwa jina, hizo nguvu za giza
Vigelegele kwa Yesu, kwa makofi na vigelegele. Pigia tena Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake Praise Team. Mungu awabariki sana na neema ya Bwana iendelee kuwafunika. Na tungemtukuza Bwana kwa makofi mengi kwa ajili ya watumishi wake hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mchungaji baba yetu Dr. Eliona Kimaro, tunawakaribisha kwenye ibada hii ya masifu ya jioni, Evening Glory. Karibuni tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Ni ibada ambayo inaruka moja kwa moja kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi hii ya Mashariki na Pwani, usharika huu wa Kijitonyama. Tunawakaribisha watu wote popote pale mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Ni waletee matangazo machache mbele yenu kabla hatujasikiliza ujumbe wa neno la Mungu kupitia mtumishi wake Mchungaji Maganga. Kuna kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Emilian Katubayemo kinachoitwa Ukombozi wa Kiuchumi. Jizoeze kuombea vyanzo vyako vya kiuchumi ili uweze kuongezeka kimaisha. Na hichi kitabu kinapatikana kwa shilingi 10,000 tu pale nje jengo la Kitega Uchumi. Kwa hiyo jipatie nakala yako ili upate maarifa kuombea uchumi wako.
Lakini pia kitabu cha pili, Douglas TB Mari, mtumishi wa Bwana, ameandika hichi kitabu na kinaitwa Jinsi ya Kuiponya na Kuidumisha Ndoa Yako, Uwe Tayari Kulipa Gharama, na bei yake pia ni shilingi 10,000 tu. Inapatikana pale nje jengo la Kitega Uchumi. Lakini pia kitabu cha Kutoka Ndoto Mpaka Hatima, na mwandishi wa hichi kitabu ni mchungaji baba yetu Dr. Eliona Kimaro. Kinapatikana kwa bei ya shilingi 20,000 pale nje jengo la Kitega Uchumi. Lakini pia kuna t-shirt za neno la Falme, kuna kuinuka tena. Hizi t-shirt zinapatikana pale nje jengo la Kitega Uchumi pia. Na wale ambao mnaweza kuwa mbali, mnaweza kujipatia t-shirt popote pale ulipo. Kuna namba ambazo zitawekwa hapo kwenye skrini, na neno ambalo linaongoza katikati ya t-shirt hii ni Ayubu mlango ule wa 22 mstari ule wa 29, kuna kuinuka tena. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Lakini tarehe 14 mwezi huu wa 11, Jumamosi ijayo mwaka huu 2020, kuna ibada ya siku mbingu kujawa na sifa. Tunawakaribisha watu wote popote pale mlipo, na ibada hii itafanyika viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, lakini pia wahudumu wa ibada hii ni kwaya Evangelist na kwaya mbalimbali zitakuwepo, lakini pia watumishi wa Bwana, mchungaji baba yetu Dr. Eliona Kimaro pamoja na mchungaji Mastai wa usharika wa Kimara watakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote katika siku hii ya tarehe 14. Pia niwaletee tangazo lingine, maombi ya siku 40, na maombi haya yataanza Jumatatu tarehe 9 mwezi huu. Kwa hiyo tujiandae, na tunafanya maombi haya kwa ajili ya kumwomba Bwana kutupeleka mwaka 2021. Na tumwombee mchungaji baba yetu Dr. Eliona Kimaro, anataka mwalimu wa zamu Jumatatu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, msipange kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kesho ni Friday Prayers. Kwa hiyo tunawakaribisha, tafadhali jiandae kumwomba Bwana kile ambacho Mungu anakusudia kumweleza ni kesho Ijumaa. Waambie ndugu, jamaa na marafiki, familia yako, njooni tumuombe Bwana. Hatuna kumweleza mahitaji yetu zaidi ya Mungu tu, ndiye anayejua haja za mioyo yetu. Kwa hiyo jiandae vizuri kwa kumwomba Bwana kesho kwenye ibada ya Friday Prayer. Lakini wale ambao mnaweza kuwa mbali pamoja na sisi, tafadhali mtaungana pamoja nasi kwa maombi na sadaka na mambo mbalimbali katikati ya ibada ya kesho. Na maombi yenu mtayatuma kwa barua pepe au kwa namba ya WhatsApp ambayo iko hapo kwenye skrini yako saa hii. Utatuma maombi hapo na kisha sekretari wa TEHAMA atayaprinti na yatawekwa kwenye lile boksi pale la maombi. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu amekuwa akifanya kila siku ya Ijumaa. Tunamtukuza Bwana. Watu wengi wamepona, watu wengi wamefunguliwa na Mungu ametengeneza maisha yao. Kwa hiyo usikate tamaa. Ijumaa hii iko special kwa ajili yetu, na hii Mungu ameiweka ili apate kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee kwa niaba ya mchungaji baba yetu Dr. Eliona Kimaro, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Maganga kwa namna ambavyo amepata nafasi kutoka kwa Mungu kutumika kwenye madhabahu hii. Na nikukaribisha sasa mchungaji, karibu mtumikie Bwana kwa moyo wa furaha, na tungemkaribisha kwa makofi kwa kumtukuza Bwana kwa ajili yake. Ongeza tena makofi mengi. Haleluya.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba usimame tafadhali, nisome kwenu neno ambalo tutatafakari wote kwa pamoja katika ibada yetu ya masifu jioni. Siku zinakwenda na kesho tutakuwa na maombi hapa kama mlivyosikia. Jiandae sawa sawa. Hujaelewa kinachoendelea, Mungu akusaidie leo angalau, alafu kesho uje hapa. Mungu atupe wepesi. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili na ule mstari wa kwanza hata wa 14. Wafalme wa Pili sura ya pili, na tutasoma mstari wa kwanza hata ule wa 14.
Niwatangulia kusoma neno hili kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pendwa watu wa Mungu, neno la Mungu linasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii walikuwako Yeriko, wakamkaribia Elisha na kumwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Jordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Jordan. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Akarudi akasimama katika ukingo wa Jordan, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Amen. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba yetu muumba wa mbingu na nchi, Mungu wetu uliye mwema, Mungu wetu unayetupenda upeo, Mungu wetu unayetuwazia mawazo yaliyo mema, tunakushukuru kwamba umetukubali sisi watoto wako kuwepo hapa, lakini wale wanaoabudu pamoja nasi kwa njia ya TV online na vyombo vingine vya habari ambao wameungana nasi katika ibada hii ya masifu ya jioni. Ni wakati na majira mengine Mungu yamefika sisi kwenda kuisikia sauti yako. Nami kwa unyenyekevu mkubwa ninasimama mbele zako Mungu kukuomba. E Mungu Roho Mtakatifu, ninakusihi usiku mwingine tena wa leo, nena nasi Mungu kupitia ujumbe wa neno hili. Tufundishe Bwana unapotuandaa ili kukutana na wewe Mungu wetu. Sema nasi wazi wazi kwa lugha ya upole, sisi tuko tayari kukusikia. Zungumza na baba yule, zungumza na mama, zungumza na kijana, mtoto, mzee, kila mtu kwa lika lake, maadam kwamba hakika kusanyiko lote hili Baba tuko tayari kukusikiliza wewe. Ni katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi tu mengi mengi unapoketi katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha sana, karibuni kwa majira haya ya dakika chache zingine usiku wa leo. Ninaendelea kuwapa namna ambavyo Mungu wetu akitupa upenyo wa kwenda, tuwe tunafahamu hata kwa sehemu namna ama kanuni za kutembea na huyu Mungu ambaye kimsingi maisha ya watu wengi wamekuwa wakipishana na Mungu wetu. Bado ninaendelea kusema juu ya kichwa hiki kinachosema ukihisi uwepo wa Mungu ndani ya moyo wako, mahali hapo si pa kuacha. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukihisi uwepo wa Mungu ndani ya moyo wako, ikiwa ni katika ibada kama hivi mahali hapa, ama ikiwa ni mahali popote, ninafundisha na kusema mahali hapo si pa kuacha. Kanisa, Bwana asifiwe. Asubuhi tulizungumza mambo kadhaa kwa wale waliokuwepo, na tukaona habari za Yakobo. Alipotambua kuna uwepo wa Mungu, alisema hapa hapa wala sitaachia. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ni kitu hichi ambacho ninataka kukiongea hapa, na naomba tupatane na kusikilizana vizuri kabisa, kitusaidie tunapoendelea kumwabudu Mungu wetu, lakini kutembea na Bwana. Wakati mwingine utake usitake, baraka ni za kulazimisha, ni za kung'ang'ania. Wapo Wakristo wengi wakati mwingine wanasema Mungu ataniona tu, anaona matatizo niliyo nayo, kila siku ninamuomba. Lakini ninachotaka kukuwekea hapa ama kusema nawe wazi wazi, ipo namna. Tuna ibada nyingi na tunahudhuria katika ibada kila wakati, lakini kuna ibada ambazo yani ukifika ibada ile inagusa moja kwa moja moyo wako. Yani kama ni Mungu anakupa namna ya kuona uwepo wake moja kwa moja, tofauti na ibada zingine ambazo unakuja kila wakati. Na mimi msisitizo wangu wa somo hili tangu asubuhi, unapoona majira na nyakati za namna hiyo, tambua Mungu anataka kutenda kitu kwako. Yani zile hisia za ndani ya moyo wako zinapoona hiyo nafasi ya Mungu, presence ya Mungu katika maisha yako, yani unakuwa connected moja kwa moja na ile ibada. Kuna kitu Bwana anataka kukifanya, sio pakuacha. Kanisa, Bwana asifiwe. Hichi ndicho ninachotaka kukiweka wazi na tuelewe kabisa. Na watu wengi kama nilivyosema wamepishana sana wakati mwingine na Mungu wetu, wamepishana na baraka za Mungu kwa kushindwa kutambua na kuona ni kawaida tu pengine kwamba hata wanapoona hali hiyo anasema ibada hii imekuwa njema kwetu, imenibariki na tofauti na siku zingine, lakini ameona uwepo wa Mungu wa moja kwa moja na asichukue hatua. Ninasema si sawa sawa. Wakati mwingine unaweza ukamlaumu Mungu na Mungu akikwambia unajua tarehe fulani mwezi fulani nilishuka kwa ajili yako, alafu nashangaa kwa namna gani, pengine sijui utauliza, na Mungu anakuambia namna na ishara zote, lakini ukutambua. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Biblia hapo inaandika, Biblia inasema kwamba wakati ulipofika, ikawa Bwana alipotaka kumpandisha Eliya kwa upepo wa kisulisuli kwenda mbinguni. Hawa watu wawili walikuwepo siku zote, wanaishi pamoja na Eliya. Kama mwalimu alikuwa anamfundisha, anamuandaa Elisha kwa ajili ya kupokea wajibu mkubwa ambao angeliufanya baada yake. Na walikaa siku zote na walitenda kazi siku zote, walisafiri. Lakini siku hiyo Biblia inasema ikawa Bwana alipotaka kumpandisha Eliya, yani siku hiyo ilikuwa ni ya tofauti hata kwa Elisha. Elisha aliona kuna kitu kisichokuwa cha kawaida, na hata alipokuwa anamwangalia mwalimu wake anaona amebeba kitu kingine cha tofauti, na pengine upako wa Eliya siku hiyo ulikuwa ni upako wa namna ya ajabu. Na Elisha akaona, na Elisha alijua kuna kitu kinaendelea hapa, huyu anataka kuondoka. Na nilikuwa ninasoma hata sikuelewa kabisa. Ni kawaida ya mwalimu, ni kawaida ya mzazi, ni kawaida ya mtu yoyote, kama anapotaka kufikia mwisho wake ni lazima Amwandae na kumkabidhi huyo mtu kwa majukumu. Story inayoandikwa hapo manake ni kama Eliya alikuwa anamtoroka Elisha. Wakati wake wa kuondoka umefika na anamuaga, anamwambia Elisha, tuko hapa Gilgali, lakini Bwana amesema nami niende mpaka Betheli. Na ndio ulikuwa wakati Eliya angesema atii sauti ya Bwana wake, kwamba japo alielewa kuna kitu kinakwenda kuendelea, labda akasema moyoni kwa ngoja nisubiri, alafu atakwenda atarudi, maana hawezi kuondoka hivi, haja niambia chochote. Lakini Elisha akaona hapana, kuna kitu kinaendelea hapa, ni lazima, kwa sababu hata Bwana wangu ninapomuona leo sio siku ya kawaida. Kanisa, Bwana asifiwe. Sijui mnanielewa ninachokifundisha. Unaweza ukafika katika ibada, wewe ni mhudhuriaji wa ibada kila wakati, ibada za asubuhi, ibada za jioni, za kila Jumapili, whatever, yani unahudhuria lakini ukaenda kwa ibada moja ukakuta ibada hiyo sio ya kawaida. Yani unapoingia unaona utukufu wa Mungu uko wazi wazi, yani Mungu amekupointi moja kwa moja. Siku hiyo sio ya kuacha wala sio ya kuchezea. Kuna kitu Bwana anataka kufanya na wewe. Yani ulivyoona wewe sivyo watu wengine ambavyo wanaweza wakaona. Kanisa, Bwana asifiwe. Niliwaambia hapa, unaweza ukaona alafu ukamwangalia mwenzio, mbona wengine ninaona kama wako kawaida. Nasema achana nao, maana hata Yakobo alikuwa peke yake alipopambana na yule mtu, hakuwa na watumishi wake, hakuwa na familia yake, ni yeye mwenyewe peke yake kwa macho aliona. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleza habari za Elisha. Elisha alivyoona siku hiyo ni ya tofauti, na anamuona bwana wake na amkini amevaa upako usiokuwa wa kawaida, na alijua kinachoendelea. Alafu Eliya anamwambia kaa hapa, Bwana ameniambia niende mpaka Betheli. Na Elisha akamwambia no, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo sitakuacha. Alafu akaenda wote. Kwa nini akumwambia kama mwalimu? Maana ni bosi, ukiambiwa unatakiwa kutii tu. Yaani bosi wako amesema kaa hapa, Mungu ameniambia niende. Na wala sio mara ya kwanza. Kuna wakati Eliya pia alikuwa na maombi private, ana kazi private, maana Elisha alikuwa anabaki. Pengine angechukulia kama ni siku za kawaida kama wakati mwingine, lakini siku hiyo Eliya anamwambia Bwana ameniambia niende Betheli, kaa hapa. Na yeye anamwambia kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo sitakuacha. Kanisa, Bwana asifiwe. Na Eliya wakaenda wote mpaka Betheli, na kule wakakutana na manabii wale wadogo, wakamwambia Elisha, unajua leo Bwana anataka kumuondoa bwana wako asiwe mkubwa wako tena. Akasema najua, nyamazeni. Umefika Betheli na anamwambia maneno yale yale, anamwambia Elisha, kaa hapa, Bwana amenitaka niende mpaka Yeriko. Na Elisha akamwambia kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo sitakuacha. Wakaenda mpaka Yeriko. Na kwa Yeriko kuna manabii, wapo manabii wale wadogo wadogo ambao ndio walikuwa wanawafundisha. Wakamwambia Elisha, hivi unajua leo hii Bwana anataka kumtoa bwana wako asiwe mkubwa wako tena? Akamwambia nafahamu, nyamazeni. Kanisa, Bwana asifiwe. Wamefika Jeriko, Eliya anamwambia tena Elisha, kaa hapa, Bwana amenitaka niende mpaka Jordan. Na Elisha anamwambia kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo sitakuacha. Eliya akakosa cha kusema. Wakaenda wote mpaka Jeriko. Na manabii Biblia inasema wakajikusanya, sijui ni wa kutoka Jeriko na Betheli huko wote. Biblia imeandika manabii 50 wale wadogo wakaenda wakaanza kuangalia pembeni nini kinaendelea. Kanisa, Bwana asifiwe. Kufika pale ni maji, hakuna pantoni, hakuna nini. Wamefika kwenye ukingo, Eliya akatoa vazi lake la juu. Tazama siku ambayo Eliya alikuwa na upako usiokuwa wa kawaida. Yaani alitoa lile vazi tu akayapiga yale maji, akusema neno lolote. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninazungumza majira na nyakati za Mungu kuwashukia watu. Anaposhuka kwako akiwa anakuhitaji, yaani siku hiyo mahali popote penye kusanyiko la kibada La watu wanaomwabudu Mungu. Utaenda pale hata kama ulikuwa na mazoea ya kwenda, siku hiyo ni lazima iwe ya tofauti. Na mimi ninawasisitizia, ukisensi namna hiyo, mahali hapo sio pa kuacha. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kama nabii Elisha, nabii akuacha, sembuse sisi wa Kristo wa kawaida. Yaani huyo nabii anaambiwa na Bwana wake na amesensi na kuona siku ya leo sio ya kawaida. Ninavyomwangalia Bwana, kwanza amejaa upako usiokuwa wa kawaida, alafu ananiambia mambo haya na ninajua kinachokwenda kuendelea. Siachi. Hajamuaga, hajamuandaa, hajamwambia chochote. Nasema hapa hapa kitaeleweka. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Elisha akakamata, wamefika Jordan, akapiga yale maji wakavuka. Anafuatilia mpaka kieleweke, aone mwisho wake kutakuwaje. Anajua anataka kuondolewa huyu. Hajaniambia chochote. Alikuwa sijui anataka kumtoroka mimi, wala sijui Biblia haijaandika chochote hapo. Yaani kitendo cha Eliya kutomuaga sawa sawa na kumwambia mimi nitaondoka, sasa utafanya 1, 2, 3, utafanya hivi na hivi. Basi hakufanya, alikuwa anatoroka, anaondoka. Na Elisha alipojua, alafu akaona siku hiyo ni ya tofauti kuliko zingine zote, akasema hapa hapa. Wamevuka Jordan. Eliya anamwambia sasa, omba utakalo nikutendee. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Sikia maombi ya Elisha alivyoomba. Aliomba kitu cha ajabu. Akamwambia, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Kanisa Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mpaka yule anayeombwa anashangaa, anamwambia ni ombi gani ile umeomba? Umeomba kitu kigumu sana, lakini kwa sababu mbele za Mungu hakuna kinachoshindikana, hakuna kisicho, mambo yote yanawezekana kwa Mungu wetu. Alimwambia ukiniona, akatoa condition, ukiniona wakati niondolewa kwako utapata, la usiponiona hautakaa upate hicho ulichokiomba. Kanisa Bwana asifiwe. Ninaeleza habari za Elisha na Eliya, na naeleza habari za namna Elisha kama nabii alivyotambua siku hiyo kuwa ni ya pekee, na akaona uwepo wa Mungu wazi wazi kwa bwana wake. Na Eliya amebeba upako usiokuwa wa kawaida siku hiyo, alafu analeta sera za kutaka kumtoroka Elisha. Elisha alisema aachwi mtu hapa mpaka kieleweke. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Mimi sijui sisi tumepishana na Mungu kwa namna gani. Wakati mwingine Mungu anasema na wewe moja kwa moja, lakini bado unasema kama atamfunulia labda ni mtumishi anaweza kuniona, na Mungu ameweka pale. Wakati mwingine, ngoja niwaambie vile inatokeaga. Wakati mwingine Mungu anaweza akachia nguvu zisizokuwa za kawaida, alafu tunapata shida kwenye madhabahu. Kumbe kuna nguvu za kuponya ama kufungua watu, na tunasubirigi watu. Ni nani atakayejitokeza? Hatuwezi kufuata mtu. Ni nani atakayejitokeza? Maana sasa ninasikia wakati mwingine tunakuja nguvu zisizokuwa za kawaida, sio za kwako, zinatakiwa kwenda mahali unapata shida na unasubiri, asipotokea utapata shida, lakini utamwomba Mungu, utaenda kutulia mpaka zitulie. Lakini kama anakuja yule aliyekuwa connected na hiyo, yani ni hapo hapo maisha ni lazima yabadilike. Ninawaomba na ninawasihi, na Mungu Mwenyezi atujalie tujue wakati wa Mungu na presence ya Mungu katika maeneo ambayo tunakusanyika kwa ajili ya Bwana. Kama ukija hapa hata siku ya leo, kama moyo wako umekuwa connected, chukua hatua, mwambie Bwana, hata jioni hii kwa ibada hii sitakuacha mpaka kieleweke. Kama nabii Elisha akumwacha Eliya, seuze sisi wa Kristo wa leo. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Walipovuka mto, Biblia inasema wakaanza kutembea. Ghafla katokea upepo wa kisulisuli ukawatenga. Magari ya moto yakatokea. Wale wanaojua nguvu za upepo, ukisema upepo wa kisulisuli ni ule unaozunguka hivi afu unapanda juu, si ndio? Unaozunguka hivi na una nguvu, unaweza kukubeba. Unaozunguka kwa chini unapanda mpaka juu, pepo wa kisulisuli, alafu na magari ya moto. Ile ni tafrani, ni tufani ilitokea kwa namna yoyote. Elisha angeliweza hata kuinama akafumba macho, Akasema vumbi lisiniingie machoni, lakini alipewa condition, akapewa sharti, ukiniona wakati naondoka. Na Mungu akaleta vitu vitakavyoweza kumsababisha asione. Na lakini Eliya akasema liwalo na liwe, nitaangalia. Yaani hata kama vumbi litaingia katika macho, lakini nitakodoa macho na kuangalia kinachoendelea. Ninakwambia alikazana Elisha na alimwona Eliya wakati anaondoka, na lile vazi likatoka likaja likamwangukia hapo karibu. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani wakati mwingine sio baraka za Mungu tuzingoje kwa njia ya neema yake. Kuna wakati zinadaiwa kwa nguvu. Angalia Elisha, ilikuwa ni haki yake akabidhiwe. Eliya angemwambia mimi ninaondoka, unatakiwa kufanya 1 2 3, twende hata nikakuongezee na nguvu kidogo, akaagana naye vizuri. Lakini ona masharti. Na Elisha alipotambua alisema kitaeleweka. Yaani kama vile Yakobo niliyozungumza nao waliokuwepo asubuhi, ya kwamba alipojua ya kwamba yule anayepambana naye sio mtu wa kawaida, ni Mungu huyo, alimng'ang'ania akasema liwalo na liwe. Hizi stress nilizokuwapo nazo, magumu ambayo ninafikiria sasa, huyu ndiye atakayetoa jibu. Akamng'ang'ania, ninakwambia wakapambana. Yakobo aling'ang'ana, akang'ang'ana ya kwamba asimwache, akatenguliwa mguu, lakini bado alishika. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji kitu kitokee, kwa sababu ameona uwepo wa Bwana. Ninawahubiri usiku wa leo, mahali popote ninasema, hata katika ibada hii, kama unaona kuna presence ya Mungu, kamata hapo. Hii ndio siku yako, na mimi nasema kutoka utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama hitaji lako ni gumu kiasi gani, hata ambalo unaweza ukamweleza mchungaji hapa akashangaa, huyu mama anaomba nini mbele za Bwana, lakini mbingu zitakujibu kwa jina la Yesu Kristo. Kama Elisha alijibiwa ya kwamba hiyo roho maradufu ya Eliya ikaonekana wazi wazi, mbingu zinaweza kukujibu wewe lolote lile ambalo unatamani litokee. Wako wapi watu wanaonielewa usiku wa leo hapa? Mpigie Mungu makofi ya shangwe, wampe kelele za furaha. Ipo nguvu na uwezo wa ajabu hata katika ibada hii kuwapeleka watu katika ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui sisi tunamtafutaje Bwana na baraka zake. Hilo ndilo swali langu. Na watu wengi wamepishana sana na Mungu. Ninafundisha hiki ili tukae kwenye leli. Ninafundisha hiki ili tukae mkao wa kutembea. Kila wakati hakuna ibada isiyokuwa na uwepo wa Mungu. Yaani kama haijatokea kwako, kuna mwingine atakuwa ameguswa. Kama haijatokea kwa mwingine, labda ni siku ya kwako. Tujifunze kujiconnect na madhabahu ya Bwana. Wakati mwingine Mungu anachia nguvu kwa mtumishi sio kwa ya kawaida. Huwa tunapata shida ikishuka nguvu hapa, alafu tukaanza kupata shida, inatafuta ni nani ambaye amejiconnect apate kuweza kusaidiwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Naomba asaidiwe huyo. Sasa tumekuwa wahubiri wengi. Wahudumu, naomba mumsaidie tu, mumpeleke mbali. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Acha tu Mungu amhudumie mwenyewe. Ninazungumza habari ya kujiconnect na Bwana. Elisha kama nabii akusita kujiconnect. Uwe na uhakika huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wakati mwingine anaachilia mambo ambayo anataka mtoto wake ayapate kwa njia ya kujituma na kujitoa, na hasa tunapozungumza habari ya baraka. Kanisa, Bwana asifiwe. Yesu Kristo alivyoambia ufalme wa Mungu tangia zamani hizo zake za Yohana Mbatizaji unatekwa na watu wenye nguvu, unatekwa na watu waliojitoa. Sema neema ya Kristo itakufuata hapo. Ninaomba uanze kufuta fikra hizo, uingie katika wakati wa kuitafuta mwenyewe. Na ninazungumza majira, hakuna ibada ambayo inaweza kufanyika alafu presence ya Mungu isionekane. Haionekana kwako, itaonekana kwa mtu mwingine. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Point yangu, kama Elisha aling'ang'ania, kama Yakobo aling'ang'ania, mbona wale walikuwa ni watumishi wa Mungu wa karibu sana, wanaongea na Mungu, lakini wakati mwingine mambo yanapokuwa hayawezekani, hiyo baraka inatafutwa kwa lazima na Mungu anaachilia.
Anaonyesha kabisa uwepo. Nguvu aliyokuwa nayo Eliya siku hiyo haikuwa ya kawaida. Anakwenda kupiga mto, maji Jordan imejaa, azungumzi neno, wanapita. Ilikuwa sio ya kawaida, ilikuwa inatafuta mtu. Na tabia ya Mungu huwa hasemi. Naomba nimwambia, wakati mwingine sisi watumishi inatokeaga hivyo. Naweza nikawa nahubiri hapa, ghafla nikapata nguvu za ajabu. Zimetoka wapi sijui, lakini zinamtafuta mtu hapa. Lakini Mungu ameshaachia uwepo wake huko. Huyo anayetafuta anakuwa connected. Unangoja mchungaji ataniona, alafu aniite. Ninakwambia toka huko haraka. Yaani ukiona kitu chotoka huko haraka, ifate madhabahu, mwambie mtumishi, una kitu cha kwangu ninahitaji, na Mungu atatenda. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tunataka kwenda mahali, ni lazima tuzijue kanuni. Sije ikawa kama watu wa kule Emau, kwa mujibu wa kitabu cha Injili ya Luka sura 24 mstari wa 13 mpaka wa 32. Labda hapo nieleze tu, maana ni maneno mengi yale. Wale watu walikuwa wanaenda Emau, alafu wanazungumza habari ya ufufuko wa Yesu, na Yesu anawajoin katika njia, wasimtambue. Kanisa Bwana asifiwe. Wanaanza kuzungumza na wauliza, haya mambo yaliyotokea hapa Yerusalemu yakoje? Hebu mjaribu kuniambia. Wanamshangaa, wanamshangaa na wauliza, na wametembea, akawafafanulia, akawa ndiye msemaji mkuu, akawafafanulia. Wanafika kule Emau, na Biblia inasema alipoingia kuwa join, walifumba macho na akili wasimtambue. Ndio pointi ambayo nataka kuizungumza. Wale watu walifumbwa macho na akili wasimtambue. Na walipofika ameeleza kila kitu, akataka kupitiliza, akamwambia no, njoo pamoja na sisi. Akaingia ndani, wakamkaribisha, wakaipoleta chakula, alipobariki ile mikate, macho yao yakafunguliwa, wakapata kuona, wakamtambua, alafu akatoweka. Kanisa Bwana asifiwe. Ninazungumza habari kama mbingu zina utaratibu wakati mwingine wa kufunga macho na akili za watu wasione na kutambua. Uwe na uhakika shetani naye anacheza mchezo kila wakati na amekuwa akiwasumbua watu wengi. Lakini usiku wa leo ninazungumza kwenu na kuhubiri neno hili, na ninamwomba Mungu Mwenyezi, kila raia anayekuja hapa msharika kukutana na madhabahu ya Bwana, Mungu amjalie neema ya akili zake kuwa sawasawa, macho yake kuona, akiingia hapa kama ndio siku yake akakutane na Bwana. Maana shetani huwa ana kazi ya kufunga akili na macho ya watu wasione, na ndio maana watu wengi hata wakija hapa wanaweza wakasikia hata wasielewe.
Ninawainua usiku wa leo, Bwana akawape macho ya kuona. Ukifika uone wazi wazi na utumie nafasi hiyo. Kama kuna watu wananielewa usiku wa leo, hebu tumshangilie Bwana hapa, mpe makofi ya shangwe, mpe kelele za furaha. Liwalo na liwe, acha iwe hivyo. Kama ni kuamka usiku, amka. Kama ni kuja usiku hapa, wewe njoo, ng'ang'ania madhabahu siku ambayo unakutana na mkono wa Bwana hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nimesema hivi, iwe ni kwa kuvunjika mkono, iwe ni kwa kukodoa macho na vumbi na upepo ule wa kisulisuli unaingia, wewe kodoa, unajua unachokitafuta. Elisha nabii alikuwa ni mtu wa karibu na Mungu sana, angeliweza kutumia namna nyingine yoyote, lakini alikodoa macho, maana sharti aliloambiwa, ukiniona wakati naondoka utapata ili uliloliomba, la usiponiona haupati. Ninakwambia pamoja na kisulisuli alikodoa macho. Na wewe ninakuhubiri leo, vyovyote vile ambavyo utafanya, vyovyote vile watu watakavyokuona, watakavyokusema, watakavyokujadili, haijalishi. Unalojua ni kwamba nimekutana na Bwana, nitamtafuta, nitamng'ang'ania mpaka kieleweke. Hata kama watu wanakuambia unafanya nini, unajua unachokitafuta na unajua unakoenda. Ninaombea nguvu jioni ya leo, Bwana wape uwezo wa ajabu na roho ya ujasiri wa kung'ang'ania madhabahu. Ukijiconnect na wewe, sio mahali pa kuacha. Kanisa, Bwana asifiwe. Hiki ndicho ninachokizungumza na kusisitiza sana. Ukihisi uwepo wa Mungu mahali popote ndani ya moyo wako, ukahisi hiyo nguvu ya Mungu, Mungu anataka kufanya kitu kwako. Kaa mkao wa kukutana na madhabahu hiyo, kaa mkao wa kukutana kama na mtu huyo na ama mtumishi huyo, kuna kitu Mungu lazima. Kanisa, Bwana asifiwe. Elisha anamng'ang'ania Eliya, ni vitu vya ajabu sana. Mwalimu na mwanafunzi, na ilikuwa ni kazi ya mwalimu kumwandaa sawa sawa, lakini kichwa kwa kinatokea, na ninawafundisha tabia ya Mungu wakati mwingine. Eliya akafanya kama kumtoroka, aone atafanyaje. Wakati mwingine Mungu anatuangalia, hivi mwanangu atajiongeza basi. Unafunuliwa wazi wazi uwepo wa Mungu, lakini bado unashangaa. Alafu ndio ilikuwa siku yako ya Mungu kupeleka mahali, siku zinapita, unasema mbona mimi sikutani na Bwana? Wakati mwingine hata tunamlaumu Bwana. Ninawafunulia leo, Mungu awape uwezo na akili za kuona hizo mamlaka za kuzimu zinazofanya kazi kufumba na kuleta upofu. Yatosha hayo maovu kwa wakati wake. Umefika wakati wa Bwana wa kuwafunulia watu wazi wazi, na ndio maana amelituma neno lake hili kusema na ninyi bayana na wazi wazi. Ukijiconnect na madhabahu, ng'ang'ania, ng'ang'ania mahali hapo, maana ni lazima kitaeleweka. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine Yesu aliwaambia wale watu wawili ni wanafunzi, kijiuliza kwa nini aliwafumba macho, na kimsingi walichofaidika nacho ni kutambua tulikuwa tuna uwepo wa Mungu, tulikuwa na uwepo wa Yesu. Macho ilipofunguliwa akaona, na yeye akaondoka, hakuna kilichoendelea, kama maisha yalibaki vile vile. Kwa nini Yesu aliamua kuwafumba? Alafu anatembea nao wasimtambue. Kanisa, Bwana asifiwe. Hivi ndivyo vitu vinaendelea, na shetani anavitumia sana. Unakuja kutoka safari yako nyumbani mbali, ukiwa njiani unaingia kwenye geti, analeta upofu. Alafu unapokuja hapa tutahubiri, tutafundisha, lakini hakuna ile connection. Na mimi ninaombea na ujipe mazoezi kila wakati kabla ya kuja mahali popote penye kusanyiko la Bwana. Mwambie Mungu, ninakwenda, kama leo ni siku yangu, na kila siku ifanye kuwa mpya. Yamkini leo Mungu nakwenda kusema nami, nipe uwezo wa kukutana na wewe. Mungu wetu sio mwanadamu, sio mdhalimu atatende mambo ya kidhalimu. Atakufunulia wazi wazi, na akisema na wewe, chukua hatua.
Tunapoteza mambo mengi kwa kufikiri kila kitu tunakipokea kwa njia ya neema. Wakati mwingine tunalazimisha ili mambo yaende, na ndio maana tunakemea na kumlazima shetani wakati mwingine kuachia vitu hivyo vikamata. Na sisi tunapomkamata Mungu wetu na kumwambia Bwana, nimeona wazi wazi, kwani si ni yeye amependa kukufunulia? Maanake kama amependa kufunulia, ana mpango na wewe. Sio nafasi na wakati wa kuacha, ni wakati wa kukamata kama Yakobo, ni wakati wa kung'ang'ania kama Elisha. Wale manabii wadogo walikuwa wanamwambia, na ni sahihi. Kwa tafsiri nyingine wanamwambia, achana naye huyu mtu, Mungu wa leo anamchukua, mwagane umwache aende. Lakini akamwambia, ninajua kinachoendelea, lakini sitamwacha. Alikuwa anatafuta nini? Kuna kitu alikuwa anataka kujiconnect. Na ndio maana alipopewa fursa ya kuomba, anamwambia omba lolote unalotaka nikutendee kabla sijaondoka kwako. Ona kitu alichokiomba, mpaka yule anayeombwa anashangaa. Ninaomba sehemu maradufu ya roho yako. Yaani Elisha alivyozaliwa, maana tangu anazaliwa Mungu anaweka kitu chake na Elia alikuwa na kitu chake. Lakini Elisha akatamani akasema, no, ninataka upako wa Elia uje kwangu mara mbili. Nimwambia umeomba neno gumu sana. Pengine alifikiri niombe uniachie, sijui Elia mawazo yake na Biblia haijaandika hapo. Alikuwa anawaza kwamba Elisha ataomba nini, na ametoa neno na fursa. Upako unawaka ndani ya moyo na mwili wa Elia. Yaani siku hiyo ilikuwa ni siku ya ajabu. Na kama ingekuwepo mazingira haya, hata kama Elisha angeomba ile jengo litoke hapo likapandwe mahali, ingeenda kwa nguvu ambayo Elia alikuwa nayo siku hiyo. Anamwambia omba lolote. Alafu Elisha akaomba kitu cha ajabu. Ninawatafuta watu wenye maombi ambayo hata mbingu ikisikia inashangaa, inasema huyu mwanangu amewaza na hata kupata ombi ametoa wapi? Na kama Mungu wetu aishivyo, utalipokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamani watu usiku wa leo wanaoniambia, mchungaji, sitaiacha madhabahu, na leo ninaanza kujifunza namna ya kujiconnect na Mungu. Nikija katika eneo la ibada yoyote nikaona uwepo wa Bwana, hiyo ndio siku ya, haijalishi huyo jirani yako uleka naye yeye anawaza nini ama atakutazama vipi, wewe chukua hatua. Wakati mwingine Mungu anasema jirani yako hajui kinachoendelea, usimtazame yeye, ni wewe na Mungu wako. Sogelea madhabahu, ng'ang'ania hapo na Bwana atakutendea. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwani wale manabii wadogo si walikuwa wanamshangaa Elisha? Anamwambia huyu vipi? Anafahamu na sisi tunajua, mbona anamng'ang'ania? Wakati mwingine walikuwa wanamshangaa, wanamwambia kwa nini wasimalizane tu naye hapo hapo? Maana wangemwambia okay, wewe unaenda, najua ni kweli Mungu anataka kukuondoa leo, lakini unaniachaje? Wangemalizana alafu akamwacha. Akasema no, nitakwenda naye. Sana niaga, hajaniambia, maana sharti hiyo bosi aseme. Sasa yeye anamzuga pale, anamwambia nakwenda mahali pengine, Mungu amenituma mahali pengine niende. Akamwambia sitakuacha mpaka nikaone mwisho. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninatafuta watu hapa wanaosema sitaiacha madhabahu hii mpaka nione mpango wa hatima yangu umeonekana wazi wazi. Iwe ni kwa kuamka usiku, nitaamka nitakuja. Iwe ni kwa kushinda hapa mpaka masaa haya, nitashinda hapa. Iwe ni kwa kufunga na kuomba, nitafunga hapa mpaka kieleweke. Na nikija hapa nikaona direct uhusiano wangu na connection na madhabahu, hiyo ndiyo siku ya Bwana aliyosema nayo, ing'ang'anie, maana ni lazima kieleweke na Bwana atakujibu. Kama alimjibu Elisha, ujue na wewe utajibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu wanaonielewa hapa, tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Amelileta neno hili la ufunuo, akutoe hapo ulipo. Umelia sana na watu wametegemea kuona aibu yako, wametegemea kuona ukishindwa, lakini ninazungumza usiku wa leo, kabla ya kushindwa, madhabahu itatoa majibu ya matatizo yako, hata liwe kubwa kama mlima Kilimanjaro. Madhabahu hii tunayejua inaitwa kwa jina la Bwana ita provide majibu. Wanaonielewa usiku wa leo, hebu tumpigie tena Mungu hapa makofi. Akina mama nisikie vigelegele, mbingu zisikie na kuzimu isikie ya kwamba Kijitonyama kuna vitu vinaendelea katika jina la Yesu. Na mimi ninaombea mkapewe macho ya kuona, Akili zenu zifunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati mwingine ni kujitoa. Yaani tunapofika kwa habari ya kukutana na Mungu, yaani haijalishi jirani yako yukoje, anakutazamaje, ni wewe na Mungu. Wale manabii wadogo walimshangaa, hata wakaenda wakajikusanya 50, wakakaa kwenye kilima fulani, alafu waangalie kinachoendelea kati ya Eliya na Elisha. Lakini Elisha alikuwa amebeba kitu, alikuwa anahitaji kitu, alikuwa ana mahali anataka aende, kulikuwa kuna kitu anakitaka kupokea kutoka kwa Eliya. Kwa hiyo alimng'ang'ania. Mungu akikutana na wewe anataka kutenda kitu, usimwache kwa fikra na mawazo ya aina yoyote, iwe ni kwa ushawishi wa ndugu yako, rafiki yako wa karibu, sijui ni jirani yako, umekaa kiti kimoja kanisani, anakuona unataka kwenda, lakini anakushawishi kwa namna yoyote. Usimwangalie, chukua hatua, nenda kakutane na Bwana, maana ni lazima Mungu atende. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ninazungumza hii ili kesho tunaenda kuomba. Tunavunja kila roho za kuzimu, za yule adui, mapepo, sijui majini, wachawi walioshikilia maisha ya watu, wanaotesa kwa kila namna, zinakwenda kuachia. Tunataka watu muone wazi wazi. Mara nyingi tunapofundishwa, wakati mwingine tunahitaji ninyi mnaosikia muwe na connection ya moja kwa moja. Nimekwisha kuambia, wakati mwingine unaweza kuwa umesimama alafu ghafla ukaona umepokea nguvu sio za kwako, kuna mahali zinaenda, lakini zinatafuta connection, lakini mtu haonekani. Nasema mchungaji anasema na Mungu, Mungu atamfunulia pale nilipo, pengine atanita. Wakati mwingine haiko hivyo, ikitokea ni neema sana. Bwana asifiwe. Alafu mturumie na sisi wakati mwingine wachungaji. Bwana asifiwe. Yale manguvu yakitelemka, tuko wanadamu, unateseka katika mwili, linakutikisa na sio la kwako. Kuna mtu pale anatakiwa akutane na hizo nguvu, alafu amekaa na Mungu amemwonyesha kuna uwepo wa moja kwa moja wa uwepo wake mahali hapo alipo. Yaani ibada ya siku hiyo ni tofauti na ibada zingine ambazo amekuwa akihudhuria, lakini bado amekaa. Ninakuamsha kama upo wa tabia hiyo, tangu leo utoke huko kwa jina la Yesu Kristo. Kinapotokea kitu cha hivyo, simama moja kwa moja na haraka, chukua hatua ya kukutana na Bwana, ng'ang'ania na kitaeleweka, kinatendeka. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Hivi unapokuja hapa unauliza mchungaji, nimesukumwa. Yani wewe unajibu nahitaji, wala sihitaji kueleza. Wewe nifanyie vyovyote utakavyofanya. Umebeba jibu langu, nimeambiwa moja. Unafikiri atakufukuza? Kanisa, Bwana asifiwe. Unafikiri atakufukuza? Atakutendea. Kanisa, Bwana asifiwe. Tusifikiri fikiri tofauti. Ninaeleza namna ya kuteka baraka, wakati mwingine kwa roho ya kung'ang'ania. Kama Elisha nabii aling'ang'ania, seuze sisi. Yaani ndio swali hilo. Nilipokuwa nasoma hapo nashangaa tu. Inawezekanaje? Akang'ang'ania akasema no, sitakuacha. Yakobo akasema vyovyote na iwe, hata univunje mguu siwezi kukuacha. Kwa nini sisi tunapishana na Mungu kila wakati? Kwa nini tunapishana baraka za Mungu kila wakati? Na Mungu sio kwamba asemi, anasema na watu moja kwa moja kupitia ibada. Yaani utatoka hapo tunaambia ibada ya leo kwangu, mchungaji alikuwa anasema na mimi bayana moja kwa moja. Nimeona kitu ambacho sijawahi kukiona katika, nimekuwa mhudhuriaji wa ibada nyingi, lakini ibada ya leo yanabaki ya masimulizi. Unakuwa kama wale wanafunzi wawili waliotembea na Yesu. Walifurahia tu ile presence ya Yesu alipojifunua kwa hivi tulikuwa na wanasema hivi alivyokuwa anasema na sisi mioyo yetu haikuwaka ndani. Yaani wanafurahia tu kwamba na Yesu wamemuona. Tabia ya Mungu akishuka mahali waga toki bure. Lakini wale kwa sababu ya upofu, kwa sababu ya kufunikwa akili, hawakutambua chochote. Na mimi nasema mpango wa Mungu ni kufunua akili za watu.
Na mpango wa shetani anatumia sana opportunity hiyo kufunika akili na fahamu za watu. Maombi ya kesho, kila mmoja aliyekusudia kwenda, akili yake itafunguliwa, akili yake itakuwa wazi. Ni kazi ya shetani kuleta upofu, lakini kama Mungu wetu aishivyo, aliyeachilia neno hili, wewe hautabaki hapo. Na mimi nasema na usibaki kwa jina la Yesu Kristo. Kama nafsi yako inasema lango hili la Kijitonyama ni mahali ambapo nakutana na Bwana na Mungu akakutana na wewe, na anapojifunua kwako wazi wazi, ng'ang'ania hapo. Iwe ni kwa kuvunjika mguu, nimerudia kusema kama Yakobo, acha uvunjike. Iwe ni kwa kupigwa na upepo, mavumbi yale, upepo wa kisulisuli, ile tufani iliyotokea, unatafuta baraka, acha litokee. Watakushangaa kama manabii wale 50 walikuwa wanamshangaa Elisha. Watu watakushangaa, lakini hawajui una kitu unakitafuta. Sio wakati wa kumsikiliza mtu. Mwambie Bwana, nimeona na ninakuja, sikuachi mpaka utakaponibariki. Yakobo anamwambia sikuachi. Yule Mungu anamwambia niache, maana kumepambazuka, maana sheria ya Mungu kungekuwa na mwangaza, alafu Yakobo akamuona Mungu uso wake angekufa, asingeishi. Kwa hiyo Mungu akamwambia niachie, maana kunaanza kupambazuka. Akasema sikuachi mpaka utakaponibariki. Kama nitafia kwenye miguu yako, acha nife. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninaotafuta watu wenye maamuzi hayo, kwamba sasa nimeamua kwamba Mungu, kama umenena na mimi, sikuachi mpaka kieleweke. Wampigie Mungu hapa makofi. Ninawatafuta hao, maana tuna mahali tunakwenda, tuna safari tunatembea, tuna mahali tunakwenda, na ni lazima tutakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Hatima ya maono uliyoyabeba na ndoto ulizo nazo ni Mungu ndiye atakayekupeleka, na anatoa usiku na mchana, kila wakati presence yake kwako, lakini unashindwa kuiona. Ninaombea macho yenu yakapate kuona. Bwana akajalie neema ya akili zenu kufunguka na kutambua wazi wazi uwepo wa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Somo limeeleweka? Kanisa, Bwana asifiwe. Wewe jiulize, ni mara ngapi umepishana baraka za Mungu alafu nakuja wakati mwingine mnatusumbua watumishi, si ndio? Mchungaji, yani nina miaka 10 sasa ninaomba kwa kitu kimoja sikioni. Ukienda kusimama mbele za Mungu kama hakimu wa kweli, na atakwambia siku fulani nikutana na wewe, siku fulani nikutana na wewe, alafu kutambua. Mungu atupe neema hii. Tunahitaji kwenda na kwenda, tutakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Simama hapo ulipo, tunakwenda kumwomba Mungu wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona mmesimama kwa huzuni? Hiki kitu hakijaeleweka. Yaani hapo ndo nimefikia mwisho. Kila mwenye sikio la kusikia asikie nilichokisema. Tafakari, na mimi naomba Roho Mtakatifu endelee kusema na ninyi kwa namna ya pekee. Na kwenda kuombea sasa, na sitaomba hapa madhabahuni kwa sababu kesho ndio siku na sisi ya kuwasha tufani hapa. Kuna upepo wa kisulisuli lazima utembee katika juma hili lote. Tumemwomba Mungu na tunaona wazi wazi kuna mambo atafanya kwa watu hapa. Ni mwezi wa Novemba, tunaelekea wa Desemba. Hata kama kuna vitu vilikuwa vijazaliwa, vitazaliwa kwa neno la ufunuo ambalo Bwana anasema nasi katika juma hili. Na kwa nini tunarudia rudia? Yaani kwa nini tunarudia rudia mambo haya? Sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kae mkao wa kukutana na Mungu hapa. Siku ya leo nitaombea na Mungu awabariki watunze. Kesho na sisi tutawasha pepo wa kisulisuli kwetu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama Elisha aliweza kupokea hivyo vitu vigumu, maana ni vigumu kweli. Hivi utaniombaje? Yaani wewe msharika ukae hapo useme labda ni sasa nijitolee mimi. Sema ninavyomuona mchungaji Maganga hapo, ninaomba Mungu nisaidie. Yaani vile alivyo mimi nipokee mara nne yake. Yaani umeumbwa hivyo na mimi nimeumbwa kivyangu vyangu, nawe Mungu amekuumba kivyako vyako. Alafu naomba hilo neno ni gumu.
Yaani kuna uumbaji fulani Mungu lazima aufanye. Kama ni akili zilikuwa zimewekwa kwa mipaka fulani, manake Mungu extend hiyo mipaka, aiongeze fulani ili upokee hicho kitu. Kwa Mungu inawezekana, hata ambalo mwanadamu anaweza. Eliya alishangaa, kwa nini mtu ameomba hivi? Nini? Kwa sababu alijua na alikuwa amebeba uwezo wa Mungu. Akamwambia hakuna shida, ila nakupa sharti, ukiniona utapata, usiponiona hautapata. Akaletewa na vurugu vurugu hapo kwenda kukutana na Bwana, lakini alikodoa macho, vumbi lililoingia kwenye macho hakujali, akaona na akapata. Na Biblia inasema alifanya miujiza mikubwa sana kuliko hata miujiza ambayo alifanya Eliya enzi za uhai wake. Elisha alifanya kwa sababu alipokea maradufu, sehemu maradufu ya roho ya Eliya ikawa juu yake. Ninataka hatima za watu hapa na hata ambazo mlinena kwa kuwa na mashaka mashaka, lakini ninataka watu wenye mipango mikubwa mbele za Mungu kesho, kwamba hata hilo linapotokea watu wakishangaa, watu washangae, mimi nimepatana na mbingu. Mbele za Mungu hakuna kitu kinachoshindikana. Itashindikana kwa watu, lakini kwake kinawezekana. Fumba macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwenyezi Mungu, ninakuinua na kukubariki sana Mungu wetu. Asante kwa neema yako, asante kwa mamlaka. Asante kwa sababu Mungu umenena nasi neno lako. Umetujalia na neema ya sisi kulisikia neno hili. Ndipo ninasimama mbele zako kwa mara nyingine katika madhabahu hii, Mungu wetu, Mungu mtakatifu, ninawaombea na kuwanyenyua wana wako hawa walioko mahali hapa na walioungana nasi kutusikia kuabudu pamoja kwa njia ya TV online na mitandao mingine. Baba, ninawasogeza wote mbele ya madhabahu yako. Mungu mtakatifu, ninaomba ukajifunue bayana kwetu. Tupe akili na macho ya kuona moja kwa moja uwepo wako Bwana, na tupe mipango ya kuweza kukutana na wewe Baba. Ninapokwenda kusimama mbele ya madhabahu yako, ninawafungulia neema ya ajabu Yesu, hicho walichokibeba, ndoto na maono, malengo waliokuwapo nayo yaliyobeba hatima ya maisha yao. Mungu mtakatifu, umefika wakati wa kuyasogeza kwako Baba. Tenda Baba, tenda. Umeliachilia neno hili kwa sababu unataka kutenda kitu kwa watu, na mimi ninawasogeza uliowaahidia sasa na uliowakubalia kuwatendea wakati na majira haya. Baba, neema yako ikawafunike na wakatoke hapo walipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho zote za kuzimu zinazosimama kuleta mapingamizi, zinazonyenyuka kuleta giza, zilizoendelea kushikilia maisha ya watu, Mungu mtakatifu, usiku mwingine wa leo ninazinyamazisha na ninazikemea, zikanyamaze kimya na kuacha maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tenda miujiza, tenda mambo yako, tenda Baba, tenda kwa watu wako hawa, ukawatoe hapo walipo na kuwapeleka Baba panapo nafasi. Maisha walioyaishi Baba na mateso walioyapitia, vilio waliolia Baba, kukata tamaa kwao Mungu inatosha. Tangu mwanzo wa juma hili tumenena Baba kanuni za kukutana na wewe, na hata leo Mungu tumeendelea kuzungumza kanuni za kukutana na wewe. Kutana na watu wako Baba, hata katika ibada hii, kama wapo ambao Mungu wamejiconnect na wewe Baba, kutana nao. Roho Mtakatifu tenda, tenda, uwatafute hapo walipo Baba, ukawanyenyue na kuwaweka panapo nafasi. Wewe ni Mungu wetu usiyeshindwa na kitu chochote. Ninawabarikia wana wako hawa, ninawaombea katika usiku huu Mungu, uwatunze kwa neno lako. Andaa mioyo ya watu hawa Bwana, andaa maisha yao usiku wa leo, ili Mungu tunapokutana hapa kesho ikawa ni siku yetu Mungu ya mwaka mpya, ya mwezi mpya, ya siku mpya, tukatengeneze kalenda ya maisha yetu mapya katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana na hakika kwako hakuna kinachoshindikana. Kila kitu kinawezekana kwako, hata kama mambo mengine yanaweza kuonekana kuwa ni magumu kwa jinsi ya kibinadamu, lakini kwako yanawezekana. Uwatunze kwa nguvu ya neno lako usiku wa leo. Ninaombea Mungu watu wanapoondoka mahali hapa kuelekea majumbani kwao, wafunike kwa damu yako, walinde katika mapito yao njiani, mabarabarani watakaopita. Mungu, neema yako na ulinzi wa kimbingu ukatembee pamoja nao. Ndipo tunasogea mbele zako Mungu wetu kwa unyenyekevu mkubwa, Tunaomba kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo tunakwenda kukutolea tena jioni nyingine ya leo. Baba, dhabihu na sadaka hizi ni shukrani zetu tu katika mambo mema mengi Mungu unaotutendea. Sisi tunarudisha kwako kama shukrani. Pokea dhabihu na sadaka hizi Bwana, zinapokwenda kuifanya kazi yako, zikaifanye kazi yako sawa sawa na mapenzi yako, na jina lako Mungu likaendelee kuinuliwa mahali hapa, na madhabahu hii ikawa ni madhabahu ambapo neno lako la kweli linahubiriwa, watu wako wanafunguliwa kutoka hapa, wanaponywa, wanapata majibu ya kila mahitaji na mambo yao. Madhabahu ikasimike nguvu yako Bwana, uwabarikie sasa wanapoingia na hata wanapotoka. Na wewe Mungu wetu uliye mwema na uliyetupa kibali hiki, tunajiweka mikononi mwako. Sikia kuomba kwetu na maombi hayo uyafanye kuwa baraka kupitia jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi wote tuseme amen. Nisikie makofi ya washindi hapa wanaomshangilia Bwana, wenye kusema kesho ni tarehe mpya na mwezi mpya na mwaka mpya, wapige makofi kwa Mungu wetu. Na mimi ninatamkia wazi wazi, na ikawa hivyo kwa mtu anayetengeneza kuanzia sasa kalenda hiyo ya kwamba kesho ni siku ya kwanza ya mwezi mpya na mwaka mpya, na kitaeleweka. Kwenda ni lazima twende. Utatoka katika utumwa ambao umekuwepo, haijalishi umeishi huko miaka 430 kama Waisraeli, lakini kwa masaa machache kufumba na kufumbua utatoka. Andika leo kalenda yako mpya kwa ajili ya maisha mengine mapya siku ya kesho. Wanaonielewa, hebu ongeze makofi hapo kwa Mungu wetu atendaye mambo ya ajabu. Hautabaki hivyo katika maisha uliyokuwa nayo, katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni baraka zake Mungu Mwenyezi. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Na jina la Mungu wetu, yeye Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, awabarikie mwingiapo na mtokapo, na akalithibitishe ili ambalo amedumu kusema nasi katika juma lilote. Macho yenu yakaone wazi wazi matendo makuu ya Bwana. Mimi ninayotamkieni maneno ya baraka, ikiwa nimesimama katika madhabahu hii inayoitwa na kutajwa kwa jina la Mungu wetu, ikawa hivyo kwenu kupitia jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na sisi sote tuseme amen. Karibuni tutoe sadaka zetu. Niwakaribishe Praise muimbe wakati watu wa Mungu wanatoa dhabihu na sadaka zao, na kisha twende nyumbani. Niwakaribishe siku ya kesho tunapofanya masifu ya asubuhi na ya jioni kwa ajili ya maombi. Walike wenzako. Watu wengine huwa wanaponea neema tu kwamba amejiingiza tu katika kusanyiko. Kama Israeli walikuwa sio watu walikuwa wakamilifu mbele za Bwana, lakini kwa sababu waliingia tu katika msafara, wote walivuka Jordan, walivuka bahari ya Shamu. Walikeni watu waje kukutana na Mungu hapa katika siku ya kesho. Bwana wabariki, awalinde tangu sasa na hata milele. Amen.
Maisha haya yanapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu na tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani